Ngoma ya kwanza kwa leo kwenye countdown ya Spotlight 24 Vibes ni Texas Hold On ya kwake Beyonce. Na, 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 na. Texas Hold On Beyonce ipo namba 20 kwenye Billboard Hot 100 ambayo imetoka February 12 na ina views zaidi ya milioni 57 pande za YouTube. Na ngoma bwana, na ni ngoma ambayo imepatikana kwenye albamu yake ya Cowboy Carter aliyoiachia March 29 chini ya Parkwood Entertainment and Columbia Music. And Beyonce bana, mwaka huu wa 2024 ametangazwa na Billboard kuwa yeye ndio namba 1 wa mwanamuziki bora zaidi wa muziki wa pop kwenye karne hii ya 21, ambapo amemgaragaza vizuri kabisa mpinzani wake na amemgaragaza vizuri kabisa mpinzani wake Taylor Swift ambaye ameshika nafasi ya pili. Tumeiona nafasi ya kwanza kutoka kwa dada B, Queen B, Queen Beyonce. Yes, lakini pia nafasi ya pili imeshikwa na Jux ambao mle ndani amemshirikisha DJ Tariko pamoja na G Nako na Pakoja ambayo ngoma iliitwa We Utakufa. Utadedi ni ngoma ambayo ilitoka January 25, lakini January 29 mzigo ulipandishwa pale pande za YouTube na unaendelea kufanya vizuri kwa sababu una views zaidi ya 500,000 huko na zaidi. Na ngoma hii ilikuwa ni baada ya Jux unajua kufanya zile, na kulikuwa na combination nzuri sana na Utadedi, na hii ni baada ya Jux kufanya ngoma ya pamoja na Diamond Platnumz, unajua bora ni enjoy kiki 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 kufanya vizuri, na Jux akaona like okay, kumbe watu wanapenda haya mahadhi ya namna hii. Kwa hiyo Jux akupoa sana akalipandisha hilo Utadedi na ngoma inafanya vizuri, na pale pande za YouTube ina views zaidi ya 100,000 huko na zaidi. Kwa hiyo ina views wengi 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 sana, na hiyo ilikuwa ni mwendelezo, na bado hakuishia hapo, akatoa Maololu Femi na nini. Hiyo tutakuja ku account siku nyingine kwa sababu na yenyewe pia ina story yake behind, lakini kwa leo tuishie tu hapo Utadedi ya kwake Jux, G Nako, DJ Tariko ambayo inafanya.